Sana Ruga Ival kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, watetezi wa haki za kijinsia katika kaunti ya Kwale wameanzisha mradi wa kuhamasisha unaopania kuelimisha jamii kuhusu mbinu za kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia. Hata hivyo, wanaharakati hao wamefichua kwamba kesi nyingi za dhulma zinazotokea hutatuliwa kinyumbani, hali inayopelekea waathiriwa kunyimwa haki yao. Kikundi cha wasichana cha Tujuane Dada kinatekeleza mradi huo wa miaka 3 unaofadhiliwa na shirika la kijamii la Akili Dada linalosema kuwa mtu mmoja kati ya watu watatu wamedhulumiwa kulingana na utafiti wa shirika la Umoja wa Kimataifa. Katika majadiliano ya kutoa hamasa kwa wakazi wa eneo la Bondo huko Msambweni, wasichana hao wamekiri kuwa ukosefu wa elimu unachangia kukithiri kwa visa hivyo.
Femicide ni kuuliwa kwa wanawake.
Visa vya udhuluma wa kijinsia bado viko na ni vingi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhamasishana kuhusu aina mbalimbali ya dhuluma za kijinsia na vile tutatumia mbinu gani kukomesha hivi visa, na ni mipangilio gani ama mikakati gani ama ni referral pathways gani tunaweza tumia kama jamii endapo mtu atakuwa ameathirika ama ni victim wa gender based violence.
Tumekuwa tukitembelea maeneo tofauti tofauti, kwa mfano tumeenda Kinondo, tumeenda Bongwe Gombato, na sasa hii katika takwimu zetu tumefanya uchunguzi, tumeonelea eneo hili la Bodo pia limekuwa na hizo kesi kwa wingi, limekuwa wasichana wetu wa Bodo wako nyuma sana kielimu kuhusu kutetea haki zao, kuzijua haki zao, kuzitetea na kuzipigania.
Na nimesikia kuwa hapa ripoti sana zinaenda kwa chifu na jamii zinaitwa zinazungumza. So niko hapa kuwafundisha sheria ya Kwale ya SGBV na kuwafundisha sheria ya Kenya nzima na kuwafundisha zile court process endapo mtu atashikwa na hiyo ametenda kitendo cha unyama, ametenda ino dhulma, ni vipi serikali itamchukulia mkondo na vipi yule mwathiriwa na muhathiri atapata haki yake.
Project team ya kucreate awareness on issues on adolescent sexual reproductive health and rights. And amongst the issues tunaongelea ni unyanyasaji wa jinsia, gender based violence. Na ukiangalia takwimu, unaangalia moja kati ya watatu, 1 in 3 women will be a survivor of gender based violence katika takwimu za kutoka UN. Na ukiangalia mambo ya usawa wa jinsia, achieving gender equality, SDG 5, tutachukua miaka 123, 123 kutoka leo ili kupata usawa wa jinsia. Na ndio maana tumeleta jamii iwe na mazungumzo.
Kusema kweli, dhuluma za kijinsia hapa kwetu Kwale zipo. Sema tu ni kuwa watu wanaogopa kuzisema kwa sababu pengine ni watu wa karibu ama watu wa kifamilia. Na wengine pia wanaona kuwa ni mambo ambayo yanakubalika kimila. Lakini si kweli. Kwa mfano ndoa za mapema, mtoto kuozeshwa chini ya umri wa miaka 18, wanasema kuwa hizo ni mila, lakini si mila za kweli.
Tuzidi kukutaarifu.